Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi inaitwa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati katika upande wa kina Fredi Bagunda ambao bado hatujajua walikuwa wanajihusisha na biashara zipi, wakiwa wanaelekea pale kwenye kasino ya Vampire kumfuata Milikesh. Mimi nilikuwa nimefika kabisa mpaka pale, lakini sasa kuingia ndani ndiyo ilikuwa ni shughuli nyingine. Badala yake nikaanza kulifuatilia gari dogo aina ya Corolla Limited ambalo hili nilikuwa nimelitilia mashaka kutokana na kuwepo kwake pale kwenye kasino hilo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumfuatilia mtu bila kumpatia nafasi yoyote ya kunitilia mashaka ilikuwa ni taaluma yangu ambayo nilikuwa naimudu vizuri sana. Kwa sasa nikaliacha lile gari Corolla Limited litangulia mbele yangu kwa umbali fulani, na hapo sasa nikaanza kazi yangu ya kulifuatilia. Lile gari mbele yangu likaingia barabara ya United Nations, na kisha mara baada ya safari fupi nikaliona tena lile gari lilikuwa linachipuka na kuingia upande wa kushoto ambako huko kulikuwa na barabara ya mtaa wa Mindu. Mara baada ya muda mrefu kidogo wa safari ile, mara nikaliona tena lile gari lilikuwa linakunja kona ya kuingia upande wa kulia, lilikuwa linafuata barabara ya Mazengo. Nikiwa nimeridhika kabisa kwamba mwenye hili gari mbele yangu hakuwa ameshtukia chochote kwamba nilikuwa nafuatilia kwa nyuma, nikajitahidi vizuri kuidhibiti miguu yangu kwenye padeli za breki na mafuta, nikiwa napunguza mwendo na kuongeza kila pale ambapo nilikuwa nahitajika kufanya hivyo. Hatimaye sasa nikaliona lile gari lilikuwa linakunja kona tena upande wa kushoto kuingia barabara kuu ya Morogoro. Foreni ya magari ambayo ilikuwa kwenye barabara hii ya Morogoro ikaninyima uhuru wa kulifanya zoezi langu kwa starehe. Hapo sasa nikavunja sheria kadhaa za barabarani katika kuhakikisha kwamba hili gari Corolla Limited mbele yangu halinipotei kabisa kwenye macho yangu. Lile gari likaendelea tu na safari yake, na lilipofika mbele mara baada ya kulipita eneo la Faya, nilikunja kuona kuingia kwenye barabara ya kumbukumbu ya Patrice Lumumba. Safari yetu ilikuwa inaendelea tu. Tulisafiri kwenye barabara ile mpaka pale ambapo tuliafikia makutano ya barabara ya Patrice Lumumba, barabara ya mtaa wa Kisarawe, ile ya Bibi Titi Mohamed, pamoja na ile barabara ya mtaa wa Nkrumah. Tulipofika pale kulikuwa na foleni kubwa sana ya magari. Kwa sasa sote ilibidi tusimame tukiwa tunasubiria foleni ile ipate kupungua. Foleni ilipopungua nikaliona hili gari lilikuwa linaingia upande wa kushoto kuifuata barabara ya mtaa wa Nkrumah. Hatukwenda mbali sana. Mara nikaliona tena hili gari lilikuwa linashipuka na kuingia upande wa kulia, lilikuwa linapotelea kwenye barabara ambayo ilikuwa imekatisha katikati ya majengo marefu ya ghorofa ya shirika la nyumba la taifa, na mimi nikaendelea tu kulifungia mkia nyuma. Kuingia kwenye barabara ile kukatufanya tuwe wawili tu basi, yani mimi pamoja na yule mtu kwenye gari ile mbele yangu ambaye nilikuwa nafuatilia, na hali ile sikuipenda kwa sababu yule mtu angeweza kushtuka kiwepesi kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma. Hivyo sasa hatimaye nilipunguza mwendo, tuliingia kwenye barabara ya mtaa wa kwanza na kisha barabara ya mtaa wa pili, na hatimaye tukaingia kwenye barabara ya mtaa wa tatu. Tulikuwa tunakatiza katikati ya majengo marefu ya ghorofa. Tulipofika kwenye barabara ya mtaa wa nne, mara nikaliona hili gari Corolla Limited nyeupe mbele yangu lilikuwa linachepuka upande wa kushoto na kisha kwenda kusimama nje ya jengo moja la ghorofa. Niligeuka na kisha kulitazama lile gari wakati lilikuwa linasimama katika eneo lile, na kisha nikaongeza mwendo na kuendelea mbele tu na safari yangu kama vile mtu ambaye nilikuwa kwenye 50 zangu. Nilipofika mbele kidogo nikasimama kando ya barabara na kisha nikashuka kwenye gari nikaharakisha kurejea tena kule kwenye gari Corolla Limited nyeupe katika eneo ambalo lilikuwa limesimama. Yule mtu sasa alikuwa ameshuka kwenye gari hilo na sasa alikuwa ameshika ile kamera mkononi mwake, na huku alikuwa anatembea taratibu kwa utulivu kuelekea kwenye jengo hilo la ghorofa ambalo lilikuwa mbele yake. Hakuonekana kabisa kuwa na mashaka yote, kwa sababu macho yangu makali yalikuwa yanazikagua vizuri kabisa nyendo zake. Nilikuwa nafanya jitihada kidogo za kumkaribia, na mara hii nikashikwa na mshangao. Tofauti kabisa na hisia zangu za hapo mwanzo, mtu yule hakuwa mwanaume kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Alikuwa ni mwanamke, ama pengine niseme kwamba alikuwa ni msichana wa umri wa kati ya miaka 26 hadi 29 kwa tathmini yangu ya haraka haraka.
Umbo lake la kike maridhawa kabisa lilikuwa limetengeneza mitetemo imara pindi ambapo alikuwa anatupa hatua zake kwa utulivu. Alikuwa amevaa puruneki nyeusi, lakini pia suruali ya jinsi ambayo ilikuwa imekamata vizuri kabisa umbo lake, pamoja na buti gumu za ngozi miguuni aina ya Travolta. Nikaitazama ile kamera ambayo alikuwa ameishikilia mkononi. Hapo sasa nikaongeza ziada nyingine katika fikra zangu. Ile kamera ambayo alikuwa ameshikilia huyu msichana ilikuwa ni kamera aina ya Toy Master. Kamera ambazo mara nyingi huwa zinatumiwa na waandishi wa habari katika ukanda wa mapigano ya kivita. Nilishawahi kuiona kamera kama ile katika maeneo tofauti tofauti wakati ambao nilikuwa katika harakati zangu na mimi. Kwa sasa kuiona tena kamera kama ile kwenye mikono ya huyu msichana mrembo kukaniletea taharuki nyingine katika harakati zangu, na huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba huenda alikuwa mwandishi wa habari ama alikuwa ni nani. Yule msichana aliendelea tu kutembea kwa utulivu, na huku alikuwa anapotelea kwenye sehemu ya mbele katika hili jengo la ghorofa, mahali ambapo kulikuwa na baraza ambalo hili lilikuwa limefunikwa kwa kofia za zege na hivyo kufanya giza hafifu sehemu ile. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku sasa kuelekea saa 4, basi sikuweza kabisa kumuona kwa usahihi. Nilizitupa hatua zangu nikiwa namkaribia yule msichana. Hapo sasa nikamsikia akiwa anaanza kuzipanda ngazi za jengo hilo kuelekea sehemu ya juu katika jengo la ghorofa. Sauti ya mgongano wa soli za viatu vyake na ile sakafu ya ngazi katika lile jengo ambalo alikuwa anapandisha ikanieleza wazi kabisa kwamba hakuwa ni msichana mvivu. Sikutaka kabisa msichana huyu anipotee kwenye mboni za macho yangu. Kwa sasa mara tu alipomaliza kuzipanda zile ngazi za ghorofa ya kwanza, na mimi nilikuwa nimebakisha nusu ya umbali kumfikia, na kila pale ambapo alikuwa anautoa mguu wake chini ulikuwa unakwenda sambamba na mguu wangu katika kuhakikisha kwamba hatua zangu hazisikiki. Yaani ile tu yeye akikanyaga na mimi ndio nilikuwa nakanyaga, ili kusudi asipate kabisa kuhisi ama hata kusikia hatua za mtu ambaye alikuwa anafuata nyuma. Zoezi hili liliendelea tu hadi pale ambapo tulifika ghorofa ya 4 katika jengo hili. Hapo sasa nikamwona huyu msichana alikuwa anaingia kwenye korido ya ghorofa lile. Kwa hivyo nikajibanza kwenye kona ya ukuta nikiwa namtazama. Korido hilo lilikuwa linatazamana na milango 8, na katika milango ile yote ni vyumba vitatu tu ndio vilikuwa vinawaka taa. Yule msichana alikuwa anaendelea kutembea tu bila shaka yoyote hadi pale ambapo alipofika kwenye mlango wa chumba cha mwisho kabisa katika ile korido. Hapo alisimama na kisha kugeuka akiwa anatazama nyuma yake ambako alikuwa ametoka. Ilikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa anataka kuhakikisha kwamba hapakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Mara baada ya sekunde chache kupita, mara nikamwona tena huyo msichana alikuwa anapachika funguo kwenye kitasa cha mlango ule, na muda mfupi uliofuata akausukuma ule mlango na kisha kuingia ndani. Taa ya mle ndani ya kile chumba iliwashwa. Wakati nikiwa kwenye harakati za kufikia mlango wa kile chumba ambacho yule msichana alikuwa ameingia. Hata hivyo, kabla hata sijaufikia ule mlango, ile taa mle ndani ikazimwa na kunifanya nisite kuendelea na safari yangu. Nilisimama tu na huku nilikuwa najishauri kwamba niendelee na harakati zangu ama niachane na mpango ule ili kusudi nije siku nyingine. Hatimaye sasa nikajiambia kwamba nilikuwa napaswa kuwa mvumilivu kama tu nilikuwa nataka mambo yangu yafanikiwe. Kwa sasa nikasimama kidogo, na huku nilikuwa natembeza macho yangu katika eneo lile katika namna ya kuisajili vizuri taswira ya mandhari yale kichwani mwangu, ili kusudi hata pindi nitakaporejea tena kwa mara nyingine nisiwe mgeni kabisa na eneo hili. Nilipojitosheleza na kumbukumbu nzuri ambayo ilikuwa imejengeka kichwani mwangu, niligeuka na kisha kuanza kuondoka taratibu katika eneo hilo. Msichana huyu akiwa ameridhika kwamba yule mtu ambaye alikuwa anamfuatilia tangu alipokuwa anatoka kule Vampire Casino na sasa alikuwa ameondoka mara baada ya kuzisikia hatua za huyo mtu zikiyoyoma kwenye ile korido mbele ya chumba kile ambacho yeye alikuwa ameingia, na baadaye kupitia dirishani akamwona kabisa yule mtu alikuwa anaondoka na kuliendea gari lake ambalo hili alikuwa ameliegesha katika barabara ya mtaa wa pili. Msichana huyu alikuwa ameshajua muda mrefu kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia kutoka ameondoka na gari yake Corolla Limited kule kwenye kasino la Vampire. Huyu alikuwa ni Corporal Tigris Sega. Akaruhusu tabasamu lake la asili kuchanua vizuri kabisa usoni mwake, na kisha kumbukumbu fulani za matukio huko nyuma zilipoanza tena kuusimanga mtima wake, na tabasamu hilo likafifia haraka sana usoni mwake na hatimaye kutoweka. Hapo sasa sura yake ikauvaa uso wa kazi. Ulikuwa ni uso ambao haukuwa na mzaha kabisa na mtu yeyote yule ambaye huyu angejichanganya katika anga zake. Hata hivyo, wasiwasi haukuwa mbali sana na nafsi yake Corporal Tigris.
Ukweli ni kwamba hakuwa anapenda mtu yoyote atambue uwepo wake tangu alipoingia hapa Dar es Salaam, kwa sababu ambazo alikuwa anazijua yeye mwenyewe. Kwa sasa kumwona huyo mtu alikuwa anamfuatilia, na tena tangu alipokuwa anatoka kule Vampire Casino, tukio lile lilikuwa limemwacha na maswali mengi kwelikweli kichwani. Koplo Tigris Sega akiwa amesimama tu pale dirishani, alisubiria taswira ya mwanaume yule ambaye alikuwa anamfuatilia itoweke kabisa machoni mwake chini ya jengo lile la ghorofa, na kisha maswali mengi yakaanza kupita kichwani mwake, na huku alikuwa anajiuliza kwamba huyu mtu angekuwa ni nani. Hatimaye sasa akajikuta alikuwa anajisemesha mwenyewe, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anamjua Lady Butterfly hapa Dar es Salaam. Labda huenda wewe ukawa ni mtu wa kwanza kabisa kunijua, lakini itakuwa ni bora sana kwako kama nisipokujua, maana kama nitakujua wewe ni nani, itakuwa ni mbaya sana kwako. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ndogo mwenyewe tu Koplo Tigris. Alikuwa anahisi kama vile maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza kwa sauti ndogo labda pengine yalikuwa anafikia huyu mtu kule chini ya ghorofa ambaye alikuwa ametoka kumfuatilia. Lakini kitendo cha kumwona mtu yule akiwa anatokomea bila kugeuka nyuma ilimfanya akumbuke kwamba alikuwa anajiongelesha yeye mwenyewe. Na kisha akiwa katika ile tafakari, nafsi yake ikaanza kusumbuliwa tena na kumbukumbu za matukio ya nyuma, na huku alikuwa anakumbuka mwendo wa safari ndefu uliokuwa na umbali usiopungua kilomita 1620. Safari iliyomchukua muda wa siku 4 kabla ya kulifikia jiji la Dar es Salaam Tanzania, akiwa anatokea katika eneo la Kivu Kaskazini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali ambako kunapatikana misitu na milima mikubwa ya Govinda. Koplo Tigris Sega akiwa bado tu amesimama pale pale dirishani, fikra zake zilikuwa zinaendelea tu kukusanya kumbukumbu za matukio na misukosuko yote ambayo alikuwa amepitia tangu siku ya kwanza akiwa katika misitu mizito na minene nchini Kongo ambayo ipo katika eneo la Bunagana. Safari ya kutoka katika eneo hilo la Bunagana ulipo msitu wa Govinda ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Ilikuwa ni safari ya kificho ambayo kimsingi ilikuwa inahitaji ujasiri wa hali ya juu kweli kweli kwa ajili ya kuimudu, na huku alikuwa anatumia njia ambazo hazikuwa rasmi kabisa katika kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua kama sio kumtilia mashaka. Koplo Tigris anakumbuka kwamba safari yake kutokea kule Kongo, kama ambavyo tulimuona katika mwanzo kabisa wa simulizi yetu, ilianzia katika usiku wa manane katikati ya misitu mizito ya Govinda katika eneo la Bunamaga hadi katika eneo la Kisoro nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara baada ya kufika katika eneo hilo la Kisoro, alivuka katika eneo la mpaka wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda, ambapo hapa panaitwa Chahati. Koplo Tigris alipofanikiwa kuvuka mpaka huu kwa kificho, akaingia sasa katika mji wa Butaro nchini Rwanda, na kisha aliendelea tu na safari yake na kuingia mji wa Nyamugari, na kisha aliingia Nyorongi hadi Kigali, mji mkuu wa nchi ya Rwanda. Koplo Tigris alipofika jijini Kigali, aliweka kituo na kulala kwenye gesti moja ya kichochoroni kabla ya kuanza tena safari yake asubuhi ya siku iliyofuata na kuingia katika mji wa Bikumbi na kisha Rwamagana, akaingia Kigarama, Kibauya, Kihere na baadaye kuvuka mpaka wa nchi hiyo na Tanzania katika eneo la Rusumo. Asubuhi ya siku iliyofuata kulipokucha, Koplo Tigris Sega alianza tena safari yake ya kutoka katika eneo hilo la Rusumo na kisha akaingia katika mji wa Nyakasanza, akaingia Nyabugombe, akaingia Muzani, Ushirombo, Marogwe, Kahama, Nzega, Nziba, Sherui, Igugumo, Singida, Puma, Manyoni. Alipita katika miji mingi kweli kweli na hatimaye kuingia katika mji wa Dodoma, na wakati ikiwa ni usiku, na akaweka kituo cha kulala hapo. Siku ya nne alfajiri mapema kabisa kulipokucha, alianza tena safari yake kutoka mji wa Dodoma na kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa anapita katika mkoa maarufu wa Morogoro. Ingawa alifika hapa Dar es Salaam mapema kabisa katika siku ya nne, lakini kamwe hakupenda kabisa uwepo wake ufahamike na mtu yoyote ule. Kwa hivyo alitafuta hoteli moja iliyopo nyuma na stendi kuu ya mabasi ambayo yanakwenda kasi katika eneo la Ubungo, Dar es Salaam, akalala hapo, na huku alikuwa anasubiria siku ambayo ilikuwa inafuata kupambazuke ili kusudi aanze rasmi kabisa kazi ambayo ndiyo ilimleta hapa Dar es Salaam. Ingekuwa ni rahisi sana kwake kufikia katika eneo la Kimarasuka ambako alikuwa amepanga rafiki yake ambaye huyu alikuwa anaitwa Salama, lakini hilo hakulipenda kabisa. Sababu ilikuwa ni ile ile ya kutopenda uwepo wake katika jiji la Dar es Salaam ufahamike na mtu yoyote mpaka hapo ambapo atakuwa amekamilisha kazi yake.
Kwa hivyo sasa akiwa kwenye kile chumba cha hoteli ambako alikuwa amefikia Koplo Tagris, akaamua kumpigia simu Momba ama dereva taxi na dalali ambaye alikuwa amemsaidia kupata nyumba ya kupanga huko siku za nyuma wakati ambapo alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam, na huku alikuwa anamtaka huyo dalali ambaye alikuwa amejenga naye urafiki kwamba amkodishie gari lake kwa kipindi chote ambacho atakachukua hapa Dar es Salaam. Majira ya saa 8 za mchana ilipotimia, Koplo Tagris Sega alikuwa anakutana na Momba nje ya mashine za ATM katika benki ya CRDB Posta Kuu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Alafu akamlipa Momba kiasi cha pesa kwa ajili ya kulikodi gari lake kwa muda wote ambao yeye atakuwa analitumia kwenye mizunguko yake hapa Dar es Salaam. Muda mfupi baadaye, mara baada ya kuagana na huyu Momba dalali maarufu hapa mjini, Koplo Tagris akaanza safari ya kuelekea mahali ambapo kulikuwepo na Vampire Casino ili kusudi kuanza rasmi kabisa harakati zake. Koplo Tagris aliwasili kwenye viunga vya maegesho ya Vampire Casino. Giza lilikuwa tayari limeshaanza kuingia. Kwa hivyo sasa alitafuta sehemu nzuri ya kuegesha gari lake Corolla Limited, ambapo sasa alitulia ndani ya gari hilo bila kushuka, na huku alikuwa anamtazama kila mtu ambaye alikuwa anatoka na kuingia kwenye hili kasino la Vampire. Mara baada ya masaa machache ya kusubiria huko, Koplo Tagris akiwa ndani ya gari lake, mara akaliona gari jeusi aina ya vani lilikuwa linaingia na kwenda kusimama mbele ya mlango wa kasino ile. Macho yake yakiwa makini, Koplo Tagris hakutaka kabisa tukio lile limpite. Kwa alichukua kamera yake na kisha kuanza kuchukua picha za kile ambacho alikuwa anakihisi kwa muda mrefu huko nyuma kabla ya kuliona hili gari jeusi lilikuwa linatoweka mbele yake. Wakati akiwa anatoka pale Vampire Casino, Koplo Tagris alikuwa ameazimia kurejea kule chumbani kwake kwenye ile hoteli ambayo alikuwa amefikia, ambayo hii ipo nyuma ya stendi kuu ya mabasi yanayokwenda kasi ya Ubungo Dar es Salaam. Lakini kitendo cha kuliona gari dogo lilikuwa limefungia mkia nyuma yake mara tu baada alipokuwa ametoka pale kwenye maegesho ya Vampire Casino kukamfanya abadilisha dhamira yake ya kurejea kule hotelini kwake ambako alikuwa amefikia, na badala yake akaona kwamba aelekee moja kwa moja hadi mtaa wa Nkrumah kwenye jengo la ghorofa la shirika la nyumba la taifa, ambapo ndipo alikuwa anaishi kwa muda Meja Harid Makame, ambaye alikuwa humo tangu alipoitwa kwenye tume ya upambanaji na udhibiti wa biashara haramu za dawa za kulevya jijini Dar es Salaam, huku akiamini kabisa kwamba akiwa huko angeweza kumtambua vizuri kabisa mtu ambaye alikuwa anamfungia mkia nyuma yake, na hapo angeweza kumshughulikia kikamilifu. Koplo Tagris aliamini kabisa kwamba kumlengesha yule mtu ambaye alikuwa anamfuatilia kwenye nyumba hii kungempelekea kupata nafasi nzuri ya kumnasa na hatimaye sasa kumalizana naye kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Lakini sasa mpango wake ulikuwa umeharibika, na ilikuwa ni mara baada ya huyu mtu ambaye alikuwa anamfuatilia tangu kule Vampire Casino kugeuza zake na kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Mawazo yake yalianza kusumbua katika kutaka kujua kwamba huyo mtu alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwa anamfuatilia kiasi kama kile. Hisia za kwamba uwepo wake hapa Dar es Salaam ulikuwa umeshaanza kufahamika zikaanza kumtafuna Koplo Tagris taratibu. Hata hivyo, alijiapiza kwamba mtu yoyote atakayeonyesha kumjua katika harakati zake ambazo alikuwa anafanya, basi atamshikisha adabu. Koplo Tagris akiwa amejiridhisha wazi kabisa kwamba yule mtu ambaye alikuwa anamfuatilia sasa alikuwa ameshatoweka machoni mwake, aliuacha muda uendelee kusonga mbele tu, na huku alikuwa anaupitisha utulivu akilini mwake, na kisha aliondoka zake pale dirishani na kuanza uchunguzi wake. Kwa muda mfupi ambao ulifuata, Koplo Tagris alisimama kwa utulivu, na huku alikuwa anatembeza macho yake taratibu katika sebule ile mbele yake, na huku alikuwa anajaribu kurudisha kumbukumbu zake dhidi ya mandhari yale tangu mara ya mwisho kabisa alipofika kwenye nyumba ile ili kusudi kuonana na Meja Harid Makame wakati ule ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja katika tume ile ya kupambana na kudhibiti biashara haramu za dawa za kulevya hapa Dar es Salaam. Kumbukumbu zake Koplo Tagris zilimwambia wazi kabisa kwamba hakuwa amekosea nyumba kama ambavyo alikuwa anafikiri hapo mwanzo. Ilikuwa ni mara baada ya kuikumbuka namba 88 ambayo hii ilikuwa juu ya mlango wa nyumba ile wakati alipokuwa anaingia. Mara baada ya Meja Harid Makame kupokea wito wa kujumuisha kwenye tume maalum ya kudhibiti na kupambana na biashara haramu ya dawa za kulevya Dar es Salaam, akiwa anatokea kwenye kambi ya kijeshi 521 Chukwani kisiwani Zanzibar, tume hiyo ilikuwa imemwandalia nyumba rasmi kabisa hii ambayo ataitumia kama makazi yake kwa muda wote ambao angekuwa hapa Dar es Salaam akiwa anafanya hii kazi na hiyo tume. Kwa sasa Koplo Tagris aliendelea tu kusimama pale akiwa anatathmini mandhari yale katika nyumba ile, na huku alikuwa anakumbuka siku ambazo alikuwa amefika katika nyumba ile kuitika wito wa Meja Hardi Makame, ambaye haraka alimstukia kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi. Tathmini yake ikamweleza wazi kabisa kwamba mandhari ya sebule ile yalikuwa bado hayajabadilika kabisa, kwa sababu kila kitu kilikuwa vile vile kama ambavyo aliona wakati siku ya kwanza alipokuja hapa. Sebule ilikuwa na makochi manne ambao yaliyokuwa na mito ya rangi ya samawati. Katikati ya sebule ile kulikuwa na meza fupi ambao juu ya kipande kidogo cha zulia lenye michirizi ya rangi ya ngozi ya pundamilia. Lakini pia chini ya meza ile kulikuwa na magazeti machache ya siku za nyuma kabisa ambayo haya yalikuwa yamepangwa vizuri. Upande wa kulia wa sebule ile kulikuwa na kabati moja kuu lililokuwa na mafaili yaliyoshika vumbi ambayo kwa haraka haraka Koplo Tagris Sega aliyakumbuka kwamba yalikuwa yamebeba karatasi za nakala zenye maelezo tofauti tofauti juu ya matukio mbalimbali ya tume ile huko siku za nyuma. Lakini pia pembeni ya kabati lile kulikuwa na meza fupi ambao na juu ya meza hiyo kulikuwa na picha ya Meja Hardi Makame, na alikuwa anaonekana alikuwa katika uso wa furaha na sare zake za kijeshi. Picha hiyo ilikuwa katika frame pana kabisa ya kioo. Koplo Tagris alipiga hatua zake taratibu kuisogelea ile picha ya Meja Hardi Makame ambaye kwa sasa hakustahili tena kupewa heshima ya kuitwa mpiganaji mzalendo wa taifa hili, bali alikuwa anastahili kuitwa majina yote mabaya ya dunia hii kama vile fisadi, baladhuli, nduli, ndumila kuili, mshenzi, muuaji na majina mengine mengi tu, ama hata kuitwa msaliti na majina mengine yote mengine ambayo haya labda yangeweza kutambulisha ubaya wake. Koplo Tagris akachukua picha ile ambayo ilikuwa imeshika vumbi na kisha kuitazama kidogo, na kisha akaipigiza chini na kuivunja. Redio na seti moja ya runinga ambayo ilikuwa kwenye meza fupi nyeusi kwenye kona ya sebule ile vilikuwa vimeshika vumbi kila mahali pia. Koplo Tagris akayatembeza macho yake akavitazama vile vitu vyote mle ndani kabla ya kuhamia kwenye lile kabati kuukuu ambalo hili lilikuwepo pia pale sebuleni. Alipofungua sehemu ya juu ya kabati hilo, vumbi jepesi likaanza kutimka sambamba na kelele za mende wengi kwelikweli ambao hawa walikuwa wanatafuta maficho kwenye mafaili mengi yaliyoshika vumbi. Vumbi lile lilipotulia tu, Koplo Tagris alianza upekuzi. Alikuwa anapekua makaratasi ambayo yalikuwa ndani ya mafaili yale moja baada ya nyingine. Kazi ilikuwa ni ngumu kweli kweli na ilikuwa inahitaji umakini wa hali ya juu kabisa, na hata alipomaliza kupekua hakuambulia chochote cha maana zaidi ya chafya ambazo hazikuwa na idadi. Sehemu ya chini ya kabati lile pia kulikuwa kumefungwa na funguo. Ngumi moja tu ya nguvu ikapasua mbao zote za sehemu ile na kuacha tundu pana ambalo hili likamruhusu Koplo Tagris kuingiza mkono na kisha kufyatua kabali yake. Sehemu ile ilipofunguka, Koplo Tagris akajikuta alikuwa anatazamana na mlima wa makaratasi ambayo haya yalikuwa yamepangwa vizuri kabisa pamoja na vitabu vichache vya mafunzo ya kijeshi. Koplo Tagris aliweka macho yake kituo. Alikuwa anatazama makabrasha yale mengi kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo fulani, na kisha alianza kuyapekua. Vumbi lilikuwa ni kali sana kusema kweli, kwa sababu makabrasha yale yote yalikuwa hayajashikwa na kufanyiwa usafi kwa muda mrefu, lakini hakukuwa na namna. Koplo Tagris alianza kwa kuyapekua yale makabrasha yote moja baada ya jingine, na huku mara kwa mara alikuwa anaweka kituo kuyapitia maelezo fulani ambayo yalikuwa yanamvutia. Lakini sasa akajikuta alikuwa anaachana nayo. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba maelezo yale hayakuwa na umuhimu wowote kwake na vile vile hayakuwa yanahusiana kabisa na kile ambacho alikuwa anatafuta yeye. Mwisho wa siku alimaliza upekuzi wake bila kupata kitu chochote cha maana. Lakini pia upande wa kushoto katika sebule ile, kama ambavyo zilikuwepo nyumba zote katika jengo hili la ghorofa, kulikuwa na mlango, na mara baada ya kufungwa mlango ule ungekutana na korido pana kiasi upande wa kushoto. Mwishoni kabisa mwa korido ile kulikuwa na milango miwili. Mlango mmoja ulikuwa upande wa kulia kuelekea chumba kikubwa kabisa cha kulala ama master bedroom, na mlango mwingine wa pili ulikuwa mwisho kabisa katika ile korido kuelekea sehemu ya maliwato na bafu la kuogea. Lakini pia upande wa kulia kulikuwa na korido fupi ambalo hili lilikuwa linapakana na milango ya kuelekea jikoni, lakini pia kwenye ukumbi mdogo wa kulia chakula uliokuwa na meza pamoja na viti, lakini pia kulikuwa na chumba kidogo kama store. Mlango wake ulikuwa unatazamana na ile korido. Koplo Tagris alisimama na kisha kuelekea kwenye korido ile, na huko bastola yake ilikuwa mkononi. Alipoifikia ile korido alielekea upande wa kushoto kulipokuwa na ile milango miwili. Mlango wa ile sehemu ya maliwato na bafu ulikuwa wazi, Kwa sasa aliusukuma kidogo na kisha kuyatembeza macho yake mle ndani, ambapo hakuona kitu chochote cha maana. Nyumba yote ilikuwa kimya kabisa, na kwa hakika kabisa usingeweza kumuona tena mwenyeji wake. Koplo Tagris aliwaacha mlango ule na kisha kusogelea ule mlango ambao ulikuwa upande wa kulia. Mapigo ya moyo wake yalikuwa katika utulivu wa kawaida kabisa. Alikuwa anajaribu kitasa cha mlango wa chumba kile. Mlango ulikuwa umefungwa na hapakuwa na matumaini yoyote ya kufungua. Hata hivyo, kwa msaada wa funguo zake malaya ambazo alikuwa anatembea nazo, mlango ule ulifunguka kwa usumbufu kidogo. Chumba kilikuwa ni kipana ambacho kilikuwa na kitanda kikubwa cha mbao kilichokuwa kimefunikwa na shuka safi za rangi nyekundu zilizokuwa na maua yaliyodariziwa vizuri kabisa kwa namna yake. Juu ya kitanda kile kulikuwa na mito miwili ya kuegemea. Lakini pia pembeni ya kitanda kile kulikuwa na meza fupi, na juu ya meza ile kulikuwa na taa ndogo ya mwanga hafifu ya chumbani, lakini pia kulikuwa na vocha za simu ambazo zilikuwa zimeshatumika. Koplo Tagris alitembea taratibu akiwa anazunguka kitanda kile kwa utulivu. Mandhari yale mle ndani yalikuwa tulivu na ya kisomi kabisa, na kila kitu kilikuwa kimepangwa katika namna ya kuvutia sana, kama ambavyo zilivyokuwa tabia za kijeshi. Kulikuwa na kabati la mbao la ukutani la chumba kile, na lilikuwa limejaa nguo za Meja Hardi Makame, baadhi zikiwa ni sare zake za jeshi na nyingine zilikuwa ni nguo za uraiani. Koplo Tagris alizipekua nguo zile zote bila kupata chochote cha maana. Lakini pia upande wa kushoto katika chumba kile kulikuwa na sanduku moja la nguo. Hata hivyo, ndani yake sanduku hilo hakukuwa na kitu chochote. Kwa sasa Koplo Tagris Sega aliendeleza tu uchunguzi wake akiwa anainama na kutazama chini ya kitanda kile, na kisha alifunua lile godoro pale kitandani. Hata hivyo bado hakuona kabisa kitu chochote cha maana. Alipokuwa mbioni kukata tamaa, mara ghafla macho yake akajikuta alikuwa anavutiwa na drawer moja ya kitanda kile ambayo ilikuwa imefungwa. Koplo Tagris akaisogelea drawer ile taratibu, na mara hii hisia fulani zikamjia katika akili yake. Kwa sasa akaishika ile drawer na kisha kuifungua. Drawer ile ilikuwa imefungwa. Hata hivyo, kwa msaada wa funguo zake malaya ambazo alikuwa nazo, alifanikiwa kufungua mlango wa drawer ile. Koplo Tagris akasogelea karibu kuichunguza drawer ile, na mara hii akaona kwamba ndani yake kulikuwa na bahasha ndogo ya kaki ambayo hii ilikuwa imetuna vizuri na ilikuwa imefungwa kwa gundi kali. Akaichukua bahasha ile na kisha kuichunguza vizuri. Hapo ndipo sasa alipogundua kwamba juu ya bahasha ile hapakuwa na maelezo yoyote, na hali ile ilimshangaza sana. Akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani ya ile bahasha, Koplo Tagris akaichukua ile bahasha na kisha kuichana. Hapo sasa macho yake akajikuta yalikuwa yanatazamana na karatasi fupi ambazo hizi zilikuwa na ukubwa uliokuwa unalingana. Karatasi hizo zilikuwa zimefungwa vizuri kabisa kwa utepe maalum mweupe. Alipoukata utepe ule na kisha kuzichunguza vizuri zile karatasi, aligundua kwamba karatasi hizo fupi zilikuwa ni hundi za benki fulani maarufu ambayo iko hapa Dar es Salaam, na huku zilikuwa na majina tofauti tofauti ya watu. Mara baada ya kuyapitia majina yale ambayo yalikuwa kwenye hundi zile za benki, Koplo Tagris akajikuta alikuwa anashikwa na mshangao mkubwa. Majina yale yalikuwa ni majina ya watu ambao walikuwa wanaojua vizuri kabisa, ambao wengi wao walikuwa ni wajumbe wa tume maalum ya kudhibiti na kupambana na biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Na kitu cha kushangaza ni kwamba katika hundi zile ni majina ya watu wawili tu ndio yalikuwa yamekosekana ili kusudi kukamilisha orodha ya watu ambao walikuwa kwenye tume ile hapo mwanzo. Majina hayo yaliyokosekana lilikuwa ni jina lake yeye, yani Koplo Tagris, pamoja na Sergeant Chacha Marwa, ambaye kwa pamoja mchango wao ndio uliokuwa ni mkubwa sana kwenye hiyo tume katika kufanikisha wauzaji wa dawa za kulevya wote walikuwa wanatiwa mbaroni. Koplo Tagris akarudia kuyasoma tena majina ambayo yalikuwa kwenye hundi zile katika namna ya kuhakikisha kile ambacho alikuwa anadhania labda pengine kilikuwa sio kweli. Na alipomaliza zoezi hilo sasa alikuwa na hakika kabisa kwamba hakuwa amekosea mwanzo kusoma, kwa sababu ni kweli kabisa wao askari wawili tu majina yao ndiyo hayakuwepo kabisa kwenye zile hundi za kutumia na miamala. Hali ile kusema kweli kabisa ikapelekea uhalali wa hisia zake dhidi ya kile ambacho alikuwa anaamini hapo mwanzo kwamba kweli wao walikuwa wamesalitiwa. Kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye hundi zile kilikuwa ni kimoja. Hata hivyo pesa zile zilikuwa ni nyingi sana kusema kweli, kiasi kwamba tawi la benki yoyote lisingeweza kabisa kuruhusu utoaji wa kiasi kile cha pesa kwa muda mmoja. Swali likabaki kwake sasa, kiasi kile chote cha pesa kilikuwa kinatoka kwa nani?
Koplo Tagris akajiuliza bila kupata majibu. Lakini pia chini ya zile hundi za pesa kulikuwa na sahihi ambayo hii ilikuwa imeandikwa kwa hati safi, na sahihi ile ilikuwa ni ya mtu mmoja kutokana na vile ambavyo ilikuwa inafanana. Koplo Tagris alitazama sahihi ile kwa umakini. Hata hivyo iligundua kwamba ilikuwa ni mpya kabisa kwenye macho yake. Hatimaye akazirudisha zile hundi kwenye ile bahasha na kisha kuitia ile bahasha mfukoni mwake. Upekuzi ambao alikuwa amemaliza kufanya ndani ya chumba kile haukumletea majibu ya ziada. Kwa sasa hatimaye akatoka nje ya chumba kile na kufunga mlango. Katika sehemu nyingine ambazo zilikuwa zimesalia za nyumba ile, hapakuwa na kitu kingine cha maana ambacho angepata. Kwa sasa hatimaye Koplo Tagris alifunga mlango na kutoka nje ya nyumba ile. Wakati huu ilikuwa ni nyumba moja tu ndio iliyokuwa inawaka taa katika korido mbele ya ile nyumba. Kwa sasa kulifanya eneo kubwa katika hii korido ya jengo hili la ghorofa litawaliwa na giza muda huu. Koplo Tagris alitazama ile hali na kisha kufurahishwa nayo, kwa sababu uwepo wa giza lile ungeweza kumruhusu kuyatoroka mazingira yale bila kuona na macho ya mtu yoyote ule ambaye labda angekuwepo katika eneo hilo. Mara baada ya kutoka kwenye nyumba ile ya Meja Haridi Makame na kufunga mlango vizuri, Koplo Tagris alitembea kwa makini kweli kweli akiwa anakatisha mbele ya nyumba zile kuelekea mwisho kabisa katika korido ile, sehemu ambapo kulikuwa na ngazi za kushukia chini katika jengo hili la ghorofa. Muda mfupi baadaye alikuwa chini ya jengo hili la ghorofa akiwa anaelekea sehemu ambapo alikuwa ameegesha gari yake, na kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Dakika chache mbeleni, Koplo Tagris alikuwa barabarani akiwa anapangwa vichochoro vya jiji la Dar es Salaam. Hata hivyo, kabla ya kwenda mbali zaidi, Koplo Tagris alikuwa ameamua kujizungusha hapa na pale, na huku alikuwa anachunguza kama kulikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Alipoona kwamba kulikuwa na hali shwari kabisa, aliingia barabarani akiwa anaifuata barabara ya Nkrumah, na kisha akaendelea tu na safari yake mpaka pale ambapo alipokutana na barabara ya Morogoro. Alafu alivuka barabara ya Morogoro na kuingia barabara ya mtaa wa India, ambapo alisafiri kwenye barabara hiyo kwa muda mfupi kabla ya kuchepuka mbele kulia na kisha kuifuata barabara ya mtaa wa Makunganya. Mtaa huu wa Makunganya haukuwa na pilikapilika nyingi wakati huu wa usiku. Kulikuwa na magari machache yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara ile, na kwa kuzingatia kwamba wakati huu yalikuwa na majira ya mvua za masika, kwa hivyo hata idadi ya watu waliokuwa wanatembea kwa miguu ilikuwa imepungua sana. Koplo Tagris alipoingia kwenye barabara ya mtaa ule, mbele kidogo akatafuta mahali pazuri pa kuegesha gari lake kando ya barabara. Ingawa kipindi kirefu kilikuwa kimepita tangu mara ya mwisho alipofika katika mtaa ule wa Makunganya, lakini hali hiyo haikupunguza hata chembe ya kumbukumbu zake juu ya mandhari ya mtaa ule. Kumbukumbu ambazo alikuwa nazo Koplo Tagris juu ya mtaa ule ilikuwa ni kwamba Guzibeti Kojo alikuwa anaishi katika nyumba nambari 46 katika ghorofa ya 4 ya jengo moja kati ya ghorofa ambalo lilikuwa miongoni mwa majengo mengi ya ghorofa ambayo haya yalikuwepo kando ya barabara hii katika mtaa huu. Alipoegesha gari lake alitulia kwa muda akiwa anajaribu tena kuyakumbuka vizuri mandhari yake, na kisha alifungua mlango wa gari hilo na kushuka. Jengo la ghorofa ambalo alikuwa anaishi Guzibeti Kojo lilikuwa katika upande ule ule ambako alikuwa ameegesha gari lake. Kwa sasa Koplo Tagris hakuwa na sababu ya kuvuka barabara, na badala yake alitembea taratibu akiwa anaelekea jengo hilo yalipokuwa makazi ya Guzibeti Kojo. Na wakati akiwa anatembea kuelekea kwenye jengo lile la ghorofa, Koplo Tagris akajikuta alikuwa anasali kimoyomoyo kwamba ingefaa kama atamkuta Guzibeti Kojo akiwa ndani ya nyumba yake amesharudi tayari kutoka kwenye mizunguko yake ya hapa na pale, kwa sababu tofauti na hapo kungekuwa na kiasi fulani cha kupoteza muda wakati anamsubiria, jambo ambalo hakuwa amependa kabisa litokee. Muda mfupi baadaye alikuwa ameshalifikia jengo lile, na wakati akiwa anapanda ngazi kuelekea juu kwenye ghorofa ya 4 ambako ndio alikuwa anaishi Bwana Guzibeti Kojo, Koplo Tagris alipishana na mwanamke mmoja mwenye asili ya Kihindi ambaye huyo alikuwa amejitanda baibui katika mwili mzima. Hata hivyo hakusalimiana naye. Badala yake akazichuma gorofisi zake nyeusi kutoka mfukoni mwake na kisha kuzivaa kwenye viganja vya mikono yake, na kisha akaupeleka mkono wake kiunoni kuipapasa bastora yake aina ya 4012 Silent. Uwepo wa bastora ile ukamfanya Koplo Tagris atabasamu usoni mwake. Katika jengo lile la ghorofa ambalo alikuwa anaishi Guzibeti Kojo, idadi kubwa ya wakazi wake walikuwa raia wa Kitanzania wenye asili ya bara la Asia, ama niseme kwamba walowezi wa Kihindi na Kiarabu walionogewa na mtindo wa maisha ya Kitanzania. Koplo Tagris aliwaza kwamba huenda Guzibeti Kojo alikuwa na sababu ya kujificha katika jamii hii ya watu, Na alikuwa anawaza huenda sababu hiyo ilikuwa ni kujitengenezea maficho salama yasiyofikika kwa urahisi na maadui zake. Lakini sasa Koplo Tagris alikuwa mbioni kuyafikia maficho hayo mara baada ya muda mrefu wa utunzaji wa kumbukumbu zake juu ya maskani yake. Koplo Tagris aliendelea tu kupanda ngazi zile kwa utulivu, na huku alikuwa anaendelea tu kuvuta picha namna ugeni wake utakavyomshangaza Gozibert Kojo kama utakavyokuwa ujio wa pili wa Masihi hapa duniani. Itakuwa ni surprise aina yake. Ngazi za mwisho zilimkaribisha Koplo Tagris katika korido pana iliyokuwa na uzio mfupi upande wa kushoto, lakini pia ilikuwa inatazamana na milango ya nyumba ambazo zilikuwa zinafuatana. Koplo Tagris alipofika kwenye korido ile alisimama kidogo, na huku alikuwa anajaribu kuyakumbuka mandhari yale kupitia uwepo wa vitu fulani katika eneo lile ambavyo alikuwa anavikumbuka vizuri tangu mara ya mwisho kabisa alipofika hapa. Hatimaye sasa akajikuta alikuwa na tabasamu mara baada ya kukumbuka vizuri kwamba alikuwa amefika sehemu sahihi kabisa. Kwa hivyo aliendelea tena na safari yake, na huku alikuwa anatembea taratibu na kwa utulivu kama mtu ambaye alikuwa anaogopa kukanyaga ardhi. Wakati Koplo Tagris anaendelea kutembea kwenye korido ile, alikuwa anatembeza macho yake taratibu kutazama namba ambazo zilikuwa juu kwenye ile milango ambayo alikuwa anaitazama. Kulikuwa na vyumba vitatu ambavyo vilikuwa vinawaka taa. Chumba cha kwanza kabisa kulisikika sauti za maongezi ya wenyeji wake sebuleni, lakini chumba cha pili kilikuwa kimya kabisa na ukuta zake zilikuwa zinaangaza mle ndani, na sauti pekee ambayo ilikuwa inasikika ilikuwa ni sauti ya runinga ambayo hii mwanga wake ulikuwa unajitahidi kupenya kupitia pazia jepesi ambalo lilikuwepo dirishani. Lakini chumba cha tatu kilikuwa ni chumba nambari 46 mlangoni. Mara alipoiona nambari hiyo, Koplo Tagris Sega alisita na kisha kusimama kidogo akiwa anaitazama nambari ile juu ya ule mlango, na huku alikuwa anahisi baridi nyepesi ilikuwa inapenya katika moyo wake. Sasa alikuwa na uhakika kabisa kwamba mlango ule ambao alikuwa anautazama mbele yake ulikuwa ndio mlango wa nyumba ambayo alikuwa anaishi Bwana Gozibert Kojo, ama mtu ambaye ndio alikuwa anamtafuta muda huu kwa udi na uvumba. Taa ya sebuleni katika nyumba ile ilikuwa inawaka. Kwa hivyo sasa kufanya idadi ya nyumba ambazo zilikuwa zinawaka taa zake kwenye ile korido kufika tatu. Koplo Tagris alisimama nje ya mlango ule, na huku alikuwa anaupima utulivu wa mle ndani, na hapo sasa aligundua kwamba kulikuwa na kila dalili za uwepo wa watu ama mtu mle ndani, na hali ile kusema kweli kabisa alifurahia. Mtu yoyote ambaye alikuwa mle ndani alikuwa anapaswa awe Gozibert Kojo tu, kwa sababu tofauti na hapo mtu huyu angejikuta akiwa anajutia vibaya kabisa nafsi yake. Kupitia uwazi mdogo ambao ulikuwa umeachwa kati ya pazia la sebule ile pamoja na dirisha, Koplo Tagris aliweza kuiona vizuri kabisa mandhari ya sebule ile pasipo na uwepo wa mtu yoyote mle ndani. Hapo sasa alijaribu kufungua kitasa cha mlango ule pasipo mafanikio. Ule mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani, na alipochungulia kwenye tundu la kitasa kile aliona kulikuwa na ufunguo umeachwa pale kwenye kitasa kwa ndani. Hali ile ikamfanya aache tabasamu lake hafifu, na kisha alichukua kitambaa chake cha leso kutoka mfukoni mwake, alikipitisha chini kwenye ule mlango usawa lile tundu la funguo kwenye kile kitasa. Zoezi lile lilipokamilika, alichukua ufunguo wake wa gari na kisha kuanza kuusukuma ule ufunguo kwa ndani kupitia lile tundu la funguo kwenye kile kitasa. Muda mfupi baadaye jitihada zake zilizaa matunda, kwa sababu ule ufunguo ulipoanguka uliangukia juu ya kile kitambaa cha leso chini ya ule mlango ambacho alikuwa ametega kwa ndani, lakini kwa namna ya kutotoa sauti kubwa ambayo hii ingeweza kumstua mtu yoyote ambaye huyo labda pengine angeweza kuwa ndani ya nyumba hiyo. Kwa sasa kazi ambayo ilikuwa imesalia kwake ilikuwa ni rahisi tu. Koplo Tagris aliinama chini taratibu na kisha kuvuta kile kitambaa hadi pale kitambaa kile kilipotoka kabisa nje ya mlango, na kisha akachukua ufunguo ule kiwepesi na kuupachika kwenye lile tundu la kitasa. Jitihada kidogo ambazo alikuwa amefanya kuzungusha ule ufunguo kwa uangalifu sambamba na kuzimudu vizuri kelele ambazo zilikuwa zinatokana na zoezi hilo ambalo alikuwa anafanya, hatimaye kabali ya ule mlango ilifyatuka, na hapo akausukuma ule mlango taratibu na kuingia mle ndani. Sebule ilikuwa ni kubwa kiasi, lakini ilikuwa na samani za kisasa kabisa kama makochi makubwa ya sofa za kifahari, lakini pia kulikuwa na seti ya runinga moja kubwa ya inchi 42, kulikuwa na system kubwa ya muziki, lakini pia kulikuwa na jokofu la kisasa lililokuwa na milango pande zote mbili. Kulikuwa na zulia maridadi kabisa sakafuni, lakini pia kulikuwa na meza fupi ya kioo iliyokuwa katikati ya sebule ile. Koplo Tagris alisimama mle ndani na huku alikuwa anatembeza macho yake taratibu kuipeleleza sebule ile, na masikio yake alipopata utulivu aligundua kwamba ile redio ya mle ndani ilikuwa inapiga muziki fulani kwa sauti ya chini.
Na hapo sasa alihisi kwamba mwenyeji wa mle ndani hakuwa mbali kabisa katika eneo hilo. Nyuma ya sebule ile kulikuwa na mlango mpana wa kutokea kwenye korido. Mlango ule uliokuwa wazi ulikuwa umefunikwa na pazia la kifahari na jepesi. Koplo Tagris alipolisogeza pazia lile, macho yake alijikuta alikuwa anatazamana tu na korido pana ambayo hii ilikuwa imepakana na milango ya vyumba viwili kwa upande wa kushoto. Mlango mmoja ulikuwa unatazamana na ile korido ya mwisho kabisa na mlango mwingine ulikuwa na upande wa kulia. Katika ule mlango ambao ulikuwa mwishoni kabisa mwa ile korido, mwanga hafifu wa taa iliyokuwa imewashwa mle ndani ya kile chumba ulipenya kupitia wazi mdogo uliokuwa chini yake. Hali ile ikamfanya Koplo Tagris atembee taratibu na kwa tahadhari kubwa kusogelea ule mlango katika namna ya kupeleleza zaidi. Kulikuwa na kelele za maji ambayo yalikuwa yanatiririka kutoka kwenye bomba la maji ambalo hili lilikuwepo mle ndani, sambamba na kelele nyingine za mtu ambaye alikuwa anajiimbia wimbo fulani ambao haukuwa unaeleweka. Koplo Tagris aliwaza kwamba bila shaka huyo alikuwa ni Guzbert Kojo ambaye alikuwa bafuni anaoga. Aliwaza vile tu na huku alikuwa anashika bastola yake vizuri mkononi kwa ajili ya kumkabili. Utulivu uliokuwepo mle ndani ulikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba hakukuwa na dalili za uwepo wa mtu mwingine yoyote mle ndani zaidi yake tu basi. Badala yake sauti pekee ambazo zilikuwa zinasikika zilikuwa ni zile za mtiririsho wa maji kule bafuni pamoja na zile sauti za mziki ambao ulikuwa anapiga kwa utulivu kabisa kwenye ile redio pale sebuleni. Koplo Tagris akatuliza fikra zake na kukumbuka kwamba Guzbert Kojo alikuwa anaishi peke yake kabisa mle ndani. Pamoja na kwamba alikuwa ni msomi mzuri kabisa na alikuwa ni mtu mwenye kazi na kipato kikubwa, lakini alikuwa hajaoa bado kwa kigezo cha kwamba hakuwa amempata mwenza wa kueleweka. Na katika kipindi chote ambacho alikuwa amefanya kazi na tume ya udhibiti na upambanaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya nchini, Koplo Tagris alikuwa anamjua vizuri kabisa Guzbert Kojo kama kijana mchapakazi na mwenye mtazamo wa kizalendo. Huenda aliyemchagua katika tume ile alikuwa amefanya utafiti wa kutosha kabisa juu ya tabia zake, kwa sababu hakuwa ni mtu wa kupumzika mpaka pale ambapo suluhisho la jambo fulani linapokuwa limepatikana. Alikuwa ni mtu msiri asiyekuwa na maneno mengi. Alikuwa ni mtu makini na anayejua kuishi vizuri na watu wenye tabia zote ambazo zimeshirikana. Kulikuwa na kasoro moja tu kubwa kwa Bwana Guzbert Kojo. Ilikuwa ni tabia yake ya usiri. Hiyo ndiyo imemfanya siku zote aonekane kwamba ni mtu asiyekuwa anatabirika. Tabia yake hii ilikuwa imempelekea kufanya kazi kwenye kitengo nyeti cha usalama wa nchi, ingawa hakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anafahamu vizuri kazi yake ilikuwa ni kazi gani. Umri wake wa miaka 36, umbo lake kubwa ambalo alikuwa nalo, ukakamavu pamoja na urefu aliokuwa nao, sura yake jembamba kiasi iliyokuwa na mvuto wa aina yake kwa watu, lakini pia kifua chake kipana cha wastani na tabia yake ya uchesi vilikuwa vinaongeza chachu nyingine katika kuwanasa wasichana warembo ambao alikuwa anawahitaji. Mara baada ya sekunde chache za kusubiria huku akiwa amejificha, hatimaye sasa Koplo Tagris akauona ule mlango wa bafuni ulikuwa unafunguliwa, na kisha mwanamume mrefu mweusi kiasi mwenye kitambi kidogo cha wastani ambacho alikuwa amekibana vizuri kabisa kwa pindo la taulo jeupe ambalo alikuwa amevaa. Alikuwa anatoka na huku alikuwa anaonekana mwingi wa furaha na sauti ya mruzi mwepesi ilikuwa inamtoka mdomoni. Mara mtu yule alipotoka bafuni akaelekea kwenye ule mlango wa kile chumba kingine ambacho kilikuwepo katika upande wa kulia wa ile korido, lakini kabla hata hajashika kitasa cha mlango ule, alikuwa ni kama mtu aliyekumbuka jambo fulani hivi. Kwa sasa akakiacha kile kitasa cha ule mlango na kisha kuelekea sebuleni, na wakati akiwa anatembea, Koplo Tagris aliweza kumwona vizuri kabisa mtu huyu kwamba alikuwa ni Guzbert Kojo. Bwana Kojo alipofika sebuleni akausogeza mto na kisha kuegemea uliokuwa kwenye koti moja la pale sebuleni. Akachukua simu yake ambayo ilikuwepo pale kwenye kochi na kisha taratibu alianza kupekua simu ile hadi pale ambapo alipofikia namba fulani ambapo aliipiga na kuanza kuzungumza na mtu wa upande wa pili ambaye bila shaka alikuwa ni mwanamke kutokana na aina ya maongezi yake. Wakati Bwana Guzbert Kojo anamalizia yale maongezi na kisha kukata simu, mara akahisi kitu cha baridi kilikuwa kinagusa kisogo chake. Hali ile ilipelekea kwa sekunde chache mapigo ya moyo wake kwenda mbele na kurudi nyuma. Koplo Tagris tayari alikuwa nyuma yake. Tulia hivyo hivyo Guzbert, na usijaribu kabisa kuleta hila, kwa sababu inaweza kuwa ni hatari sana kwako. Alikuwa anazungumza vile Koplo Tagris kwa sauti ya kunong'ona. Wewe ni nani?
Gozbert Kojo alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya mshangao. Weka simu yako chini Kojo, na nakuonya tena kwa mara nyingine kwamba usidhubutu kabisa kuleta ujanja wowote ule. Koplo Tagris alikuwa anafoka vile, na mara hii Gozbert Kojo akakumbuka vizuri kabisa sauti ile kwamba haikuwa nyingine kabisa masikioni mwake. Kopro. Gozbert Kojo si alitaka kuita kwa wasiwasi bila kuwa na uhakika. Pale pale Koplo Tagris akamkatisha. Ndio, ni mimi hapa Kojo. Vipi mlidhani kazi imekwisha sio? Alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa Koplo Tagris, na huku mtoto wa bastora yake ulikuwa anagusagusa kichwa cha Gozbert Kojo kisogoni. Kopro, kumbe bado uko hai? Na umeweza vipi kuingia humu ndani? Gozbert Kojo alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao, na huku alikuwa anageuka nyuma taratibu. Hakufanikiwa kabisa kugeuka kwa sababu muda ule ule akajikuta alikuwa anakabiliana na maumivu ya kichapo cha ngumi mbili kavu za mgongo ambazo hizi zilisambaa maumivu makali katika mwili wake. Kama utafuata kile ambacho nakuelekeza Bwana Kojo, basi hakuna chochote kibaya ambacho kitakutokea. Lakini Kopro, kitu gani hivi ambacho nakifanya hapa? Mbona mimi nakuwa sikuelewi? Gozbert Kojo alikuwa analalamika vile. Kama huelewi basi muda sio mrefu utaelewa. Unasema? Gozbert Kojo alikuwa anauliza vile swali huku asijue kabisa azungumzie kitu gani. Alikuwa anastaajabu vile na huku alikuwa anageuka kwa kasi, lakini Koplo Tagris alikuwa mwepesi na kuishtukia hali ile. Pigo la ngumi matata ambayo alikuwa ameitupa Gozbert Kojo iliishia tu hewani bila kuwa na shabaha, na huku Koplo Tagris alikuwa anainama chini kidogo kuikwepa hiyo ngumi na kisha kuzituma ngumi zake kavu tatu za chapchapo mbavuni mwa Gozbert Kojo, ambazo hizi zilimpelekea Gozbert Kojo abweke mara moja kama mbwa kabla ya kuachama mdomo wake wazi kwa maumivu makali ambayo alikuwa ameyapata. Alipotaka kufurukuta zaidi alitandikwa kiwiko cha nguvu usoni mwake ambacho hicho sasa kilimpelekea hisi kizunguzungu, na ile taulo ambayo alikuwa amevaa kiunoni ilikuwa inamwanguka chini. Alipotaka kuliokota ile taulo ili kusudi ajisitiri, Koplo Tagris akalipiga teke na kisha kulirusha pembeni. Gozbert Kojo alipotaka kwenda kulichukua lile taulo, mdomo wa bastora ya Koplo Tagris ukamuonya kwamba asidhubutu kabisa kufanya vile kama ambavyo alikuwa anataka afanye. Hapo sasa akatulia tu na huku uso wake ulikuwa umesawajika. Hebu keti kwenye kochi hapo. Nahitaji kuzungumza vizuri nawe Bwana Kojo. Koplo Tagris alikuwa anazungumza pale kwa sauti tulivu lakini isiyokuwa na mzaha ndani yake. Bwana Gozbert Kojo hakuwa kabisa na namna ya kufanya zaidi ya kutii kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa. Kwa sasa kwa utulivu kabisa akasogea kwenye kochi ambalo lilikuwepo pale kando yake na kuketi, na huku alikuwa uchi wa mnyama kabisa kwa sababu hata nafasi ya kuliokota taulo na kujisitiri mwili wake hakuwa nayo. Kitendo kile kikamfanya Koplo Tagris naye ainuke pale ambapo alikuwa amesimama na kwenda kuketi kwenye kochi jingine kwenye upande wa pili ambalo hili lilikuwepo pia pale sebuleni. Kwa sasa walikuwa ni kama wanatazamana, na huku kila mtu alikuwa anatafakari jambo fulani kichwani mwake. Bwana Gozbert Kojo alibaki alikuwa anamtazama Koplo Tagris, na huku alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea mbele yake, na huku mshangao ulikuwa umemshika kama mtu aliyeona mzimu. Koplo Tagris hakuwa ni msichana wa kumletea mchezo kama ambavyo alikuwa amezoea kumuona hapo mwanzo wakati ule ambapo alikuwa akifanya kazi pamoja. Gozbert Kojo akaanza kujiuliza maswali kwamba huyu Koplo Tagris alikuwa ni msichana wa namna gani mwenye mbinu kali za mapambano na nguvu za ajabu kiasi kama kile. Hatimaye akajipatia majibu mwenyewe kwamba alikuwa amekivaa kisiki cha mpingo chenye umbo la kike na sura nzuri ya mapenzi, lakini kilikuwa na nguvu za umeme na roho ya paka. Habari za siku nyingi Bwana Kojo. Hatimaye sasa mara baada ya sekunde chache za ukimya, Koplo Tagris alivunja ukimya, huku mguu wake mmoja alikuwa anaupandisha juu ya mwingine pale kwenye kochi maarufu kama mkao wa nne. Nzuri tu, Gozbert Kojo aliitikia vile, na huku idadi ya matusi mengi ya kumlani msichana yule mbele yake alikuwa anapita kichwani mwake. Okay. Sasa Bwana Kojo, utanisamehe kidogo kwa uvamizi huu wa muda huu wa usiku, lakini tambua wazi kabisa kwamba sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya hii ambayo nimefanya.
Alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa Koplo Tagris, na huku alikuwa anamtazama Guzibet Kojo sambamba na bastola yake iliyokuwa mkononi. Hata hivyo Bwana Guzibet Kojo hakuzungumza neno, badala yake alitazama pembeni na huku alikuwa anaonekana kuzama kwenye tafakari nzito. Ni nani aliyekwambia kwamba mimi nimekufa Bwana Kojo? Koplo Tagris sasa alivunja ukimya na huku alikuwa anamtazama Guzibet Kojo mbele yake. Guzibet Kojo alishikwa na hofu kubwa. Hata hivyo akajimudu na kisha kuzungumza kwa sauti dhaifu ambayo ilikuwa imepoteza kabisa ushujaa. Kila mtu anajua vizuri kabisa kwamba umekufa Koplo. Kwa hivyo hupaswi kabisa kunilaumu mimi. Guzibet Kojo alikuwa anazungumza bila kwa uoga, bila kuitilia maanani hali yake ya kuwa uchi ambayo alikuwa nayo. Haujajibu swali langu bado Bwana Kojo. Nimekuuliza swali jepesi tu kwamba ni nani aliyekuambia kwamba mimi nimekufa, na sijakuuliza kwamba ni akina nani wanajua kwamba mimi nimekufa. Nimesikia tu kwenye vyombo vya habari. Umesikia kitu gani? Nimesikia kwamba kati ya wanajeshi watatu wa kutoka Tanzania waliouawa na waasi wa M23 huko Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wewe ni miongoni mwao na jina lako pia limetajwa kwamba umefariki. Alikuwa anazungumza vile Bwana Guzibet Kojo, na huku sauti yake ilikuwa inatawaliwa na kitetemeshi cha hofu. Na hao wanajeshi wengine ni akina nani? Alikuwa anauliza vile swali Koplo Tagris kwa umakini kweli kweli, na huku alikuwa anaonyesha kuvutiwa na taarifa zile. Wengine nimesikia kwamba ni Meja Haridi Makame kutoka kambi ya kijeshi 521 Chukwani kisiwani Zanzibar, pamoja na Sajenti Chacha Marwa kutoka kikosi 36 cha kambi ya kijeshi Msangani mkoani Pwani. Wewe ndio watatu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Guzibet Kojo, na kusema kweli kabisa taarifa zile zikampelekea Koplo Tagris tabasamu kidogo, kabla ya tabasamu hilo kuyeyuka muda mfupi baadaye, na kisha akauliza kwa sauti ya utulivu, na huku macho yake alikuwa anaweka kituo kumtazama Bwana Kojo mbele yake. Na taarifa hiyo ilisema kwamba miili yetu ililetwa lini hapa Dar es Salaam? Wametangaza tu kwamba itapokelewa na amri jeshi mkuu kesho kutwa jioni. Alikuwa anajibu vile Bwana Guzibet Kojo kwa uoga kweli kweli, na huku habari zile zilikuwa zinazidi kumshangaza na kumfurahisha Koplo Tagris. Una uhakika kweli na hiki ambacho nazungumza Kojo? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaonekana kuzama kwenye tafakari nzito, lakini muda ule ule vidole vyake vilikuwa vinaipapasa bastola yake mkononi. Ndio, ndivyo taarifa zinavyosema. Basi nafurahi sana kusikia kwamba nimekufa. Lakini sasa Koplo, Guzibet Kojo alikuwa anaita vile kwa sauti ya uoga, na huku macho yake alikuwa anatazama mdomo wa ile bastola ya Koplo Tagris. Zungumza tu Kojo, na kusikia. Sasa mbona habari hizi sisi zinatuchanganya sana Koplo? Inakuwa vipi sasa wakutangaze kwamba umefariki dunia wakati wewe bado uko mzima na mimi nakuona kabisa mbele yangu? Zimewachanganya wewe pamoja na nani? Koplo Tagris alikuwa anauliza pale swali kwa hasira, na huku alikuwa anapuuza swali lile ambalo Bwana Guzibet Kojo alikuwa ameuliza. Ni watu wengi tu ambao huenda wakawa na maswali kama yangu mara baada ya kukuona ukiwa mzima. Ni kwa nini uzungumzie mtazamo wa watu wengine? Na wakati humo ndani tuko watu wawili, mimi pamoja na wewe. Na ni kwa nini sasa univamie usiku huu nyumbani kwangu na kunidhalilisha kama hivi? Guzibet Kojo alikuwa anaendelea tu kuuliza maswali na huku akili yake ilikuwa inaanza kufanya kazi. Nimekuja kukuletea taarifa za kifo changu Bwana Guzibet Kojo. Ni bahati mbaya tu kwamba kumbe taarifa zenyewe tayari unazo. Mbona sasa Koplo mimi nakuwa sikuelewi? Ni tangu lini marehemu akasambaza taarifa za msiba wake mwenyewe? Guzibet Kojo alikuwa anauliza vile maswali na huku alikuwa ameshikwa na taharuki aina yake. Nilikuwa napenda kuja kutoa taarifa mimi mwenyewe ili kusudi nyote mpate kuamini kwamba kweli nimekufa.
Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa, na huku sauti yake ilikuwa inaonekana kuwa mbali kabisa na mzaha. Mbona sasa mimi sikuelewi? Tukuamini mimi na nani? Wewe pamoja na wenzako wote wanaoshirikiana nao, na usifikirie kwamba mimi ni bwana wazimu kabisa Bwana Kojo, ama usifikirie kwamba mimi ni mzimu hapa nilipo. Najua vizuri kabisa kile ambacho nazungumza, sawa sawa. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile kwa hasira. Wenzangu ambao unashirikiana nao katika kufanya kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Gozbert Kojo, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze alikatishwa pale pale. Tafadhali sana Kojo, nieleze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Koplo Tagris alizungumza tena huku alikuwa anaweka mzaha kando na huku alikuwa anamtazama Gozbert Kojo kwa makini. Nikueleze kuhusiana na kitu gani sasa Koplo? Kuhusiana na Meja Haridi Makame. Meja Haridi Makame amefanya kitu gani sasa ambacho mimi inabidi nikueleze wewe? Bwana Gozbert Kojo alikuwa anauliza vile maswali na huku hofu kubwa ilikuwa inaanza kumwingia. Nahitaji kujua utaratibu uliotumika katika kujumuishwa kwake kwenye mpango wa amani kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulikuwa vipi? Sasa Koplo, hapo kitu cha ajabu ni kipi? Yeye ni mwanajeshi kama ulivyokuwa wewe, na hiyo ndiyo kazi yenu, kwenda kulinda amani katika sehemu mbalimbali. Sasa ni kwa nini na kwa ni maajabu kwamba uwepo wake Meja Haridi Makame ukushangaze kule Kongo, ili hali unajua kabisa kwamba naye pia ni mwanajeshi kama wewe, na tena ni mwenye cheo kikubwa kuzidi hata wewe. Inakuwa vipi sasa inakuwa ni ajabu kwake kuwepo kule Kongo kulinda amani? Sijashangazwa na kumwona Meja Haridi Makame kule Kongo, Bwana Kojo. Lakini kile ambacho nahitaji kujua ni utaratibu gani uliotumika katika kujumuishwa kwake. Alikuwa anazungumza pale Koplo Tagris kwa utulivu kabisa. Hata hivyo, kile ambacho alikuwa anakiona usoni kwa Gozbert Kojo lilikuwa ni tabasamu jepesi lililokuwa na hila ndani yake. Na kisha Gozbert Kojo alitikisa kichwa chake taratibu kama mtu ambaye hakuwa anakubaliana na hoja ile. Lakini wakati ule ule alikuwa anaonekana kufikiria jambo, halafu akavunja ukimya. Utaratibu uliotumika kumpeleka Kongo Meja Haridi Makame ni utaratibu ule ule pia uliotumika kwako wewe na kwa Sergeant Chacha Marwa pia ni ule ule pia. Bwana Kojo, unapokuwa mwongo basi jitahidi usiwe msahaulifu pia. Wakati ulipokuja kutukabidhi barua zile za kwamba tunatakiwa kuachana kabisa na ile tume ya kudhibiti na kupambana na wauzaji wa dawa za kulevya hapa nchini, alafu tunatakiwa kwenda kujiunga na askari wenzetu kwenye mpango wa amani nchini Kongo, mimi na Sergeant Chacha Marwa tulikuuliza vizuri kabisa juu ya Meja Haridi Makame kama tungeambatana naye huko Kongo, na ukatuambia wazi kabisa kwamba hilo haliwezekani kabisa yeye kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu kwa kufanya hivyo tume ile isingekuwa na mwakilishi hata mmoja wa jeshi, kitu ambacho kingekuwa sio sahihi. Na ndio maana nataka kujua utaratibu gani ulikuja kutumika baadaye katika kumleta tena Meja Haridi Makame nchini Kongo, huku sisi tukiwa tumeshatangulia kule. Koplo Tagris alimaliza kuzungumza vile na kumtazama Gozbert Kojo usoni. Lakini sasa Koplo, huoni kwamba hilo swali liko nje kabisa na uwezo wangu mimi? Kwa sababu unajua kabisa kwamba hizo ni taratibu za kijeshi na viongozi wako wa kijeshi ndio wanaweza kulitolea hoja na sio mimi ambaye sio mtu wa juu katika jeshi. Majibu uko nayo wewe Bwana Kojo. Unapoteza muda tu hapa kunibabaisha, si ndio? Uongozi wa kijeshi pia una taratibu zake ndio, lakini taratibu zake zinaeleweka vizuri kabisa na ziko wazi. Uongozi huo usingeweza kabisa kukupatia barua za kutujumuisha sisi kwenye mpango wa amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kukupatia sababu za msingi, kwa sababu sisi tulikuwa ni watu ndani ya tume na tena kwenye sehemu nyeti kabisa, na kazi yetu ilikuwa bado haijakamilika na ilikuwa inaendelea vizuri kabisa. Inamaanisha kwamba kati ya wanajeshi wote katika nchi hii ni sisi tu ndio tunafanya kazi kwa bidii. Na ilikuwa vipi tutolewe kwenye kazi ambayo tulikuwa tunafanya, kazi ya kupambana na dawa za kulevya, wakati nchi hii ina wanajeshi wengi sana ambao wangeweza kupelekewa barua na kuelekea huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani?
Kusema kweli kabisa Koplo, mimi sifahamu chochote kile. Kama mwenyekiti wa tume, mimi kazi yangu ilikuwa ni kupokea barua na kisha kuwakabidhi kama taratibu zilivyokuwa zinatakiwa. Hukupewa sababu ya kutenguliwa kwetu, si ndio? Ndio, sikupewa kabisa sababu. Alikuwa anajibu vile Bwana Gozbert Kojo. Na mara baada ya kitambo kifupi cha ukimya kupita, Koplo Tagris akauliza tena swali. Kuna mgao wote wa pesa ambao ulikuwa unatarajia kutoka kwa Meja Haridi Makame? Swali hili ambalo Koplo Tagris alikuwa anamuuliza Bwana Gozbert Kojo likazidi kumchanganya kweli kweli Bwana Kojo. Hapo sasa ukimya kidogo ulipita na huku Gozbert Kojo alikuwa anaonekana kutafakari na kisha alikuwa kidogo kusafisha koo lake kabla ya kujibu kwa kujiamini swali hilo. Hapana, hakuna pesa zozote, alikuwa anajibu vile Bwana Kojo. Koplo Tagris alimtazama Gozbert Kojo kwa udadisi, na hapo sasa aligundua kwamba hakukuwa na uhalisia kati ya kile ambacho alikuwa anajibu Bwana Kojo pamoja na muonekano wake ambao alikuwa nao. Na kisha akaingiza mkono wake mfukoni na kuchukua ile bahasha ya kaki iliyokuwa na hundi ambayo alikuwa ametoa kwenye nyumba ya Meja Haridi Makame mtaa wa Nkuruma. Alipoitoa ile bahasha akaifungua na kisha kuanza kupekua zile hundi hadi pale ambapo alipoipata hundi yenye jina la Gozbert Kojo, na hapo akaichomoa na kisha kuitupa mezani ile hundi karibia na pale alipokuwa amekaa Gozbert Kojo. Nahitaji sahihi yako, alizungumza vile Koplo Tagris akiwa anaongea kwa utulivu, wakati Gozbert Kojo alipokuwa anasogelea ile hundi pale mezani na kuanza kuisoma. Kile ambacho alikuwa anakisoma pale kwenye hundi kinamfanya Gozbert Kojo atokwe na mshangao mkubwa sana usoni mwake. Ni nani aliyekupatia hii hundi, Koplo? Gozbert Kojo alikuwa anauliza pale swali kwa taharuki na kujasho jembamba lilikuwa linamtoka. Ulikuwa unatarajia pesa ya namna kama hii kukufikia Bwana Kojo, si ndio? Hapana, la basi tia saini. Koplo Tagris alikuwa anasisitiza na huku sauti yake ilikuwa inamezwa na hasira. Gozbert Kojo alipoinua macho yake kumtazama, akajikuta alikuwa anakabidhiwa kalamu. Hakuwa na namna, ikabidi apokee tu ile kalamu kinyonge, lakini akasita kusaini, na huku alikuwa na mkodolea macho ya mshangao Koplo Tagris. Kuna ugumu gani katika kusaini hapo Bwana Kojo? Hatimaye sasa Koplo Tagris akauliza pale swali mara baada ya kumwona Gozbert Kojo alikuwa na sita, na huku alikuwa anaikamata vizuri bastola yake mkononi. Gozbert Kojo kuona vile sasa alisaini ile hundi. Hapo sasa Koplo Tagris akaichukua ile hundi na kuitia kwenye ile bahasha, na kisha ile bahasha akaitia mfukoni na kumwacha Gozbert Kojo alikuwa ameshikwa na mshangao usioelezeka kabisa. Bwana, mambo yanazidi kwenda mbele, na kwa mujibu wa simulizi yetu jinsi ambavyo inakwenda, tunagundua kwamba Bwana Gozbert Kojo alikuwa ni mwenyekiti wa tume ile ya kupambana na watumiaji na wauzaji wa dawa za kulevya, ambapo Koplo Tagris Sega pamoja na mwenzake Koplo Chacha Marwa waliondolewa makusudi kabisa kupelekwa huko Kongo kulinda amani, kupambana na waasi wa M23, lakini baadaye Meja Haridi Makame akawafuata kwa lengo la kuwamaliza. Bila shaka walikuwa njiani kugundua siri kubwa kuhusu wauzaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Na sasa Koplo Tagris amerejea Tanzania kupambana na hawa watu ambao walikuwepo kwenye tume, ambao walifanya figisu ili kusudi aondolewe. Kazi imeanza. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 5. Tutaanzia hapa hapa nyumbani kwa Bwana Gozbert Kojo. Alikuwa amewekwa mtu kati, hawezi kabisa hata kuinuka kunyanyua taulo avae. Kivumbi leo.